اللعين الرجيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحباء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tegemeo la waumini. Mwenyezi Mungu mtukufu hakuacha kutupatia sisi mafunzo alipokuwa ametuteremshia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Basi kitabu kile hakikuacha maudhuu ila imeizungumzia. Na katika maudhuu ambazo Qur'ani imeweza kuizungumzia ni maudhuu ya kidhib, ya kusema urongo. Imekuwa ni ada siku hizi mwanadamu kwake yeye kuongopa ni jambo la kawaida. Imekuwa sawasawa na kunywa maji pale anaposikia kiu. Kwa hivyo huongopa pale wakati wowote ule ambapo huwa ana haja ya kufanya hivyo, kiasi cha kwamba imekuwa sasa nisbatu tasawi bainahu wa baina alkidhb, ni nisba ambayo iko sawasawa kati yake yeye na uongo. Tunampata Muislamu wa rika lolote lile, kwake yeye kuongopa ni jambo la kawaida, na ule uongo unafikia kiwango cha kwamba yeye na uongo ni kitu kimoja. Uongo ni yeye na yeye ni uongo. Hii ndio maana ya nisbatu tasawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza akisema ya kwamba innama yaftari alkidhba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika ya jambo lilivyo, wale ambao hutengeza uongo ni wale ambao hawajaamini aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale waongo wote bana wajiandae, wajitambue kabisa wao si katika wale ambao wameamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana aya ni tafsiri ndefu sana, tuna haja ya kuizungumzia. Na anasema wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo. Ndugu zangu, tabia ya kusema uongo imejengeka, na hii tabia inaanza na wazazi tangu anapolea kijana wake. Basi katika yale malezi ya kila siku amekuwa imma Ni mtu wa kumsemea uongo. Kijana, nitakuletea pipi kesho eh? Haya, kijana ananyamaza. Kesho ile pipi haileti. Tabia ya namna hii inapojengeka kila siku kwenye nafsi ya huyu kijana, na hata ikafikia kijana akawa ni mwenye kutenda makosa ya mfano huo huo, mzazi akasema nitakuadhibu wewe, na asimuadhibu. Kesho kijana atasema baba anasema tu atanichapa, lakini hanichapi. Kwa hivyo tabia ile inajengeka kiasi cha kwamba na yeye anafikia katika ile marhala, baada ya kutoka mbali, uongo ushamkolea sasa, naye anakuwa ni uongo, naye anakuwa ni uongo. Yani anakuwa amefikia katika ile nisbati tasawi baina alkidhibi wa nafsihi, kati yake yeye na uongo, kiasi cha kwamba amezoea kusema uongo sana, kiasi cha kwamba amefikia katika hatua hiyo. Kuna bwana mmoja, yeye alipita katika kikundi cha watu, akaambia, bwana, kwa mzee Faki pale pana harusi, kwa hivyo patakuwa pana mpunga pale. Watu wakasema ala, kweli? Alichokusudia yeye ni kusema uongo. Kwa hiyo watu kwa kawaida wakaona, ngoja tukatabaruku bwana. Wakaanza kunyanyuka, wanaelekea. Anauliza, mnaenda wapi? Sema tunaenda kwa mzee Faki, kuna harusi. Sema ala, mbona mnaniacha? Naye akanyanyuka akielekea kwa mzee Faki, aliyakuwa anajua kwamba lile neno ni uongo. Sasa mtu huyu amefikia katika marhala ya kwamba uongo ni yeye na yeye ni uongo. Imamu al-Baqir anatufunza, anasema sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanapotajwa watukufu namna hii, yatakikana aswaliwe Bwana Mtume Muhammad wa ali Muhammad. Anasema inna Allaha ja'ala lisharri aqfalan, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia shari makufuli. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea shari makufuli. Kisha akasema waja'ala mafatiha tilka al-aqfal, na akajalia funguo za yale makufuli asharab, ni kilevi, ni kunywa mvinyo, ni kunywa ile wine, ni kunywa pombe. Kisha akasema walkidhbu sharrun min asharab, na uongo ndio shari zaidi kuliko kilevi. Kwa hivyo mtu unaweza ukamwona ni mlevi pale, lakini asiwe muongo. Angalau walevi wengi ukiwaambia bwana umelewa, akasema hapana bwana, mimi sijalewa bwana. Lakini unamkuta anafanya ana yumba yumba, umelewa bwana? Hapana, mimi sijalewa. Nguo zinamvuka, hawezi kutembea sawa sawa. Haya ndiyo ambayo tunatakikana tuyaepuke. Lakini huu uongo, ndugu zangu, una aina mbalimbali. Katika mambo ambayo ni mazito sana mtu kuyafanyia uongo au kuleta uongo ni yaminul kadhib, ni vile viapo vya uongo. Mtu amefanya jambo na anatambua kabisa kwamba hili jambo yeye ndiye aliyelifanya, lakini huleta aksam, analeta viapo, qasamu shar'i, anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye siye aliyelifanya. Jambo la pili anasema shahadatu zur, ni kule kushuhudia kwa uongo, kule kushuhudilia jambo kwa uongo, jambo ambalo umeombwa wewe kulitolea ushahidi, basi ule ushahidi wako ukawa ni ushahidi wa uongo. Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema la yanqadhi kalamu shahidi zur, hayeshi yale maneno ya mwenye kusema uongo, mwenye kutolea ushahidi wa uongo, min baini yadai alhakim, mbele ya yule hakimu ambaye anasimamia ile kesi, hatta yatabawwa'u maq'adahu minan nar, mpaka mtu huyu kabla hajamaliza kuyasema yale maneno yake ya uongo, tayari bwana ameshaandikwa hadha fi nar. E bwana, umemwona ni nani aliyefanya hivi? Hapana, ni fulani. Unatoa ushahidi wa uongo. Kisha asema wakadhalika man katama, vivyo hivyo ni kwa wale watu ambao wanaficha ushahidi wa kweli. Haya ni maradhi ambayo yapo kwenye damu zetu. Wengi wetu hatuko tayari kusema kweli pale ambapo kweli inahitajika. Kwa hivyo unatumia fursa ile ya kuuficha ukweli, ya kutotoa ushahidi wa ukweli. Nani alofanya jambo hili? Ana la adri bainama anta shahidul awwal. Unasema kwamba hujui, baina ya kwamba wewe ndiye shahidi wa mwanzo ambaye ulishuhudilia lile jambo kuanzia A up to Z. Nani ameacha kikombe kile pale? Ana la adri bainama anta ta'rif fulan. Famadha yaqulu ar-rasul falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Basi mtu huyu na ajiandae. Huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye ameandikwa kabisa ni motoni. Kwa hivyo kuanzia sasa insha Allah twategemea wale ambao wana zile tabia za kuficha ushahidi wa kweli wataacha, kwa sababu wameahidiwa moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema ya kwamba alipewa usia yeye, akaambiwa ni baba yake ya kwamba ya bunayya undhur khamsa fala tusahibuhum, ewe kijana wangu, tazama watu watano hawa usiambatane nao, wala tuhadithuhum, na wala usizungumze nao, wala turafiquhum, na wala usiambatane nao, usifanye nao urafiki. Anasema wala turafiquhum min tariq, na wala usiongozane nao njiani. Faqultu ya abi man hum arifnihim, nikamwambia, anasema Imam Sadiq, anasema nikamwambia baba yangu, ni akina nani hao? Hebu na unieleze, unitambulishe hao. Faqal, akasema al-Imam kumweleza kijana wake, anaambia iyyaka wa musahabatul kadhib, au iyyaka wa musahabatu kadhab, ole wako wewe bwana na kuambatana na mtu muongo. Ole wako na kuambatana na mtu muongo. Fa innahu bimanzilati sarab, Hakika ya huyo mtu muongo ni mfano wa miale ya moto. Wale ambao wanasafiri huwa wanatembea kwa mbali, wanaona kitu kama maji hivi, wale ambao wanatembea kwenye lami, lakini wakikaribia hawakuti maji, inakuwa ni lami tu, kutokana na ule mvuke wa jua linapokuwa kali. Sasa ile lami au ule mvuke unatoa kitu kama maji, yani inafanana na maji unapokuwa mbali. Anasema fa innahu bimanzilati sarab, huyu mtu muongo ni mfano wa hii sarab, ile miale ambayo inakuwepo katika njia. Anasema yuqarribu laka albaid, inakuletea jambo lililo mbali kukufanyia wapi? Kukufanya ukaliona kuwa ni la karibu mno. Wayub'idu laka alqarib, na kisha ulipeleka mbali lililokuwa karibu. Huu ni uongo. Kawaida ya uongo unakuwa namna hii, anakuletea mtu maneno matamu kabisa kwamba bwana, jambo liko hivi bwana, ujue pale tayari analifukuza lile lilokuwa la karibu, anafukuza ule ukweli, kwa sababu baina alkidhbi wasidq tunaweza tukaviweka katika tasamuhan, tukasema ni takabul baina almalakati waladam, ni takabul ya kwamba uongo siku zote unafukuza ukweli na ukweli unafukuza uongo. Sasa ndiyo manzila tu sarab, inakukaribishia kitu ukakiona kuwa ndicho, kumbe kile kinachokaribishwa pale ni kitu kiovu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie insha Allah atuepushe na atuongoze tusiwe na tabia ya uongo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah, alhamdulillahi alladhi samaka as-samaa وندب عباده إلى الدعاء، والصلاة والسلام على من قدمه في الاصطفاء محمد خاتم الأنبياء وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Ndugu zangu, naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika masiku yenye kutuelekeza katika masiku yale ya kumbukizi ya majonzi ya kuondokewa na kipenzi cha Ahlul Bait alayhimus salam, al-Imam al-Hussein salatullahi wa salamuhu alayhi. Yazid al-La'in, baada ya kufanya yale ambayo ameyafanya, fahana alwaqt, akawa amewaambia Ahlul Bait alayhimus salam ya kwamba atawawekea manzila kabira fi Sham, kwamba atawapatia makazi na heshima iliyokuwa kubwa katika mji wa Sham. Faabau, Ahlul Bait alayhimus salam wakakataa, wakaeleza ya kwamba tunataka sisi turejee katika mji wetu, mji wa babu yetu, mji wa Madina. Kwa hivyo Yazid akaanza sasa maandalizi ya kuwarejesha, hali ya kuwa kwa sasa akawaeleza wale majalawiza wake na wale watu wake Ya kwamba wawasafirishe Ahlul Bait alayhimus salam kuelekea Madina, hali ya kuwa ni watu wenye kuheshimika. Akawa amejaribu kufanya kuwapambia pambia mambo ambayo akidhani kwamba itakuwa ni shifa ya nafsi zao. Almuhim, akawa amewaandalia safari, akamkabidhi bwana mmoja aitwaye Nu'man bin Bashir kama kiongozi wa msafara huo. Ikawa anawachukua kuwarejesha katika mji wa Madina. Fasara bihim, akawa akitembea nao katika msafara ule lailan wa nahara, usiku na mchana, hali ya kuwa akienda mbele na nyuma akijaribu kuangalia hajiati zao, mpaka wakawa wamefika katika mafraq at-tariq, njia panda. Wakawa wamemweleza bwana huyu wakimwambia ya kwamba billahi wa bihaqi jaddina alaik, kwa haki ya babu yetu juu yako. Wanaambia ma akhadhtana ila Karbala, kwa haki hiyo tunakuomba utupitishe sisi katika mji wa Karbala, linujaddida alhuzn, ili tuweze kupita katika viunga vile vya maktal ya Aba Abdullah al-Husayn. Wasalu ila mawdhi' al-masra, wakawa sasa wamefika katika vile viunga vya maktal ya Aba Abdullah al-Husayn katika mwezi 20 wa Safar, baada ya ile siku ya Ashura. Fawajadu hunaka Jabir bin Abdullah al-Ansari, ambaye alikwenda kule pamoja na baadhi ya Banu Hashim, Nisa Bani Hashim, walikuwako kule kwenda kuizuru kaburi la al-Imam al-Husaini alayhi salam. Fatalaqu bilbuka, wakawa wamekutana na al-Imam Ali Zain al-Abidin, hali ya kuwa wanalizana, hali ya kuwa wanaombolezana kwa vilio na maombolezi. Kisha yaelezwa ya kwamba al-Imam Zain al-Abidin akaweza kukizika kichwa pamoja na mwili wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Baada ya kukaa kwa muda wa siku tatu, safari ikaanza tena kuelekea katika mji wa Madina. Anasema bwana mmoja Bashir bin Khadhlam, sema lamma sirna qariban min al-Madina nazala Ali ibn al-Husayn fahatta rijlahu ala al-ard. Sema tulipokuwa tumefika katika mji wa Madina, Al-Imam Zainul Abidin akawa ameteremka kutoka kwenye farasi wake, akawa ameteremsha mahema yake, wanazala nisaahu, akawa vile vile ameteremsha wanawake wa Kibani Hashim. Waqal ya Bashir, akamweleza ya Bashir, adkhul almadina wa na'i li ahliha bi abi Abdillah al-Husayn, ingia katika mji wa Madina na hali ya kuwa unafika kule ukimwomboleza Aba Abdillah al-Husayn, kisha uwaeleze wa akhbirhum biqudumina, na ueleze na uwaeleze ya kwamba sisi tumefika katika mji huu wa Madina. Faqala Bashir, faqala lahu ya Bashir. Al-Imam Zain al-Abidin anaendelea anamuuliza, ewe Bashir, rahimallahu abak, Mwenyezi Mungu na amrehemu baba yako. Laqad kana sha'iran, baba yako wewe alikuwa ni mshairi.
Alikuwa ni mshairi mkubwa sana. Fahal taqdir ala shay'in minhu, je, waweza wewe ukatoa shairi la Aba Abdillah, unaweza? Fakultu, anasema ya kwamba Bashir, nikamwambia ya kwamba yabna rasulillah ana la sha'irun, mimi vivyo hivyo ewe mwana wa mtume, ewe mjukuu wa mtume, mimi pia ni mshairi. Faqal udkhul almadina, ingia katika mji wa Madina. Wanai bi Abi Abdillahi al-Husayn, ingia katika mji wa Madina hali ya kuwa unaomboleza na unamuombolezea Aba Abdillahi al-Husayn. Anasema Bashir, farakibtu farasi, nikapanda farasi wangu, hatta dakhaltu al-Madina, mpaka nikawa nimeingia katika mji wa Madina. Falamma balaghtu masjida nabii, asema hapa sasa nilipokuwa nimeufikia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, warafa'tu sauti bilbukaa, nikapaza sauti yangu kwa kilio nikisema ya kwamba ya ahla almadina la maqama lakum, enyi watu wa Madina mnakalia nini? Kutila al-Husain, ameuawa al-Imam al-Husain. Aljismu minhu bikarbala, mwili wake uko katika mji wa Karbala, mudharrajun, umetapakaa kule. Warasu minhu ala alqana, na kichwa chake kipo juu ya mkuki. Anasema baada ya kusema maneno haya, akina mama wa mji wa Madina wakawa wanatoka hali ya kuwa ghairu mutahajibat, hali ya kuwa hawajakuwa na hijabu, hali ya kuwa wanaomboleza wakilia, hali ya kuwa wakijipiga vifua vyao, hali ya kuwa wakijiparua nyuso zao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni yale ambayo yalikikuta kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na katika masiku haya ndugu zangu, tunaelekea katika masiku ya 40 kumwomboleza tena na kuirejesha tena, kujaddid huzn ya maqtal ya Abi Abdillah al-Husayn. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika Muhammadin al-Mustafa wa salli ala sayyidat Fatimah az-Zahra وصل على علي أمير المؤمنين وصل على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين وصل على علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد وحسن بن علي ومحمد بن الحسن المهدي. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا تمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.